Mtazamaji wa Ayoma TV, AGGYSIMBA ni shabiki wa Simba Sports Club, lakini pia ni mmoja wa watu ambao wanajitokeza sana kuisupport timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, popote pale ambapo inakuwa ina mchezo. Leo ilikuwa ni mechi ya Tanzania dhidi ya Somalia na tumeibuka na ushindi wa goli 2-1. Mbali na yote hayo, pia huyu ni mwanafamilia wa Ayoma Online TV. Leo anaadhimisha miaka kadhaa au leo ni kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Sisi kama Ayoma Online TV na wawakilisha tunakutakia mwaka mwingine mpya wa mafanikio na nakwambia happy birthday.
Thank you sana, asante sana Ayoma. Nimeona kwenye peji yenu pia ya Instagram nimeona mmeniposti. Kwa kweli nawashukuru sana Ayoma, ni familia yangu, tumeanza pamoja na tunafika mbali sasa hivi. Kwa hiyo Ayoma ni familia na mimi nawashukuru sana kwa support yenu, nashukuru kwa upendo wenu, nashukuru kwa kuniwish. Tuko pamoja, tutaendelea kuipambania Ayoma yetu.
Shukrani sana. Aggy, leo mechi imetamatika, ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Somalia. Hii ina tafsiri gani hasa kwa upande wa vijana wetu ambao wanacheza vilabu vya ndani?
Ni ushindi mzuri, ni ushindi mzuri kwa timu yetu ya taifa. Mechi ya kwanza ambao Somalia walikuwa wenyeji, Taifa Stars wameweza kushinda kwa goli 1, na leo tumeona kwamba tumeweza kushinda kwa magoli 2-1, na Sopu akiendelea kuwaka. Nafikiri kuna kitu pia cha kuangalia kwenye timu yetu ya taifa. Bado mi bado nasema tumeshinda, lakini bado nataka vijana waendelee kuongeza juhudi, waendelee kupambana, waendelee kuipigania taifa lao, waendelee kuona kwamba wanaitetea bendera ya Tanzania. Wao ni wazalendo, ni sawa na mwanajeshi anapokuwa vitani lazima afie vitani. Kwa leo nawapongeza kwa mchezo wa leo, lakini nataka kuambia kwamba waongeze juhudi, waongeze kupambana. Bado kuna vitu havijakaa sawa. Timu inacheza, lakini tuliona Somalia pia wameposesi sana mpira kuliko hata Taifa Stars, lakini bahati ndio ilikuwa ya kwetu, tumeweza kupata magoli. Kwa hiyo naomba Taifa Stars waendelee kuongeza juhudi ili tuweze kuendelea kuitetea bendera yetu ya Tanzania na wachezaji wetu wa ndani waoneshe juhudi, wapambane kwa sababu wao ni wachezaji wa ndani, wasibweteke, wataendelea kudharaulika. Kwa hiyo waendelee kuongeza juhudi, wapambane ili tuweze kufika mbali zaidi.
Aggy, mtani wenu Young Africans amezindua jezi siku chache zilizopita, jezi zao ambazo watatumia msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano mingine ambayo itakuwa mbeleni hapo. Vipi comment yako upande wa jezi zao, kwa sababu pia wewe ni mmoja wa watu ambao ulikuwa ukizungumza, mbona umecheka?
Mi kwa kweli niwapongeze kwa kuzindua jezi zao. Wamezindua magofu na majumba. Mule kuna vitu hata vingine ambavyo tulikuwa tumeshavisahau tunaanza kuviona sasa hivi. Niwapongeze kwa jezi zao, ni za kwao. Yaani ule ndo uwezo wao ulipoishia, ndo uhalisia wao. Kwa hiyo hawawezi kutoa kizuri zaidi ya kile. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa kile walichokitoa, ila wasubirie jezi nzuri.
Wameleta lakini nia na madhumuni ya vile vyote vilivyomo mule.
Lakini havipendezi, yani haina mvuto. Leo nimefanikiwa kuiona jezi yao live kabisa kwa macho. Nilikuwa tunaiona kwenye picha hizi siku mbili, lakini leo nimefanikiwa kuiona. Kwa kweli ile ya kijani ile. Tena ndo ya home. Ase. Wasubiria jezi kali, tunaamini kwamba Vunja Bei atakuja na uzi mkali sana. Simba Sports tumejipanga, ni timu bora na tunafanya mambo yetu kisasa. Kwa hiyo wasubirie uzi mkali kabisa na uzi mzuri. Tutaonesha ni jinsi gani timu kubwa inajenga brand zake kwa kutengeneza vitu vyake ambavyo ni halisi na ni vitu vizuri. Kwa hiyo wasubirie vitu vizuri na vikubwa vinakuja.
Kesho mnaanza kuzindua ile wiki ya Simba Day, mnaanzia pale Mbagala Zakhem. Tueleze tu namna ambavyo mmejipanga kuhakikisha mnafika pale, mnajua ratiba na yale matukio yote ambayo mnayafanya miaka yote mnayafanya mwaka huu ipasavyo na pengine kwa ubora zaidi. Na
Kwanza Simba Wiki ni uzinduzi tu wa kuelekea Simba Day. Na kwenye Simba Wiki wana Simba huwa wanafanya mambo ya kijamii, wanaenda hospitali, wanaenda kuona watoto yatima, wazee, wanafanya usafi sehemu mbalimbali, wanaenda kutoa damu. Yani hii ndo wiki yetu hiyo, wiki nzima tunafanya hivyo kwa ajili ya kujiandaa kwenda Simba Day. Kwa hiyo kesho tunaenda kuizindua, manake tukizindua ndo tunaanza rasmi kuanzia kesho kutwa, kesho na kuendelea mpaka itakapofika Simba Day. Wana Simba wote sehemu mbalimbali Tanzania na duniani kote wanatakiwa wafanye shughuli za kijamii, wanatakiwa warudishe kwa jamii, wakumbuke wale ambao pia wasiojiweza na watu wenye uhitaji mbalimbali. Kwa hiyo ndo maana halisi ya Simba Wiki, maana halisi ya kuelekea Simba Day. Kwa hiyo kesho tunaenda kuzindua pale Mbagala Zakhem, na kikubwa tu ambacho nataka kusema ni kwamba wana Simba Jambo dogo. Tunaomba wanasimba wajitokeze kwa wingi kesho, waje wengi na wafanye mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nawatakia wanasimba wenzangu, kesho tuje kwa wingi, tukutane Mbagala. Tutaendelea kukata keki na kesho tena birthday inaendelea. Kwa hiyo wanasimba waje kwa wingi, tujitokeze, tuendelee kuisupport timu yetu.
Shukrani sana, tuendelee kula keki za
Asante sana. Asante. Hapo sasa ndio mje.
Mbalimbali.
Nawasha, nawasha.
Oya, nani? Oya.